E bwana Mama Shujaa msimu wa 4 ndio hii hapa. Nikukaribisha kutazama shindano la wakulima wadogo wadogo wanawake kutoka mikoa 15 Tanzania. Jana tuliona tathmini ya mradi endelevu na shamra shamra za kutambuana ndani ya kijiji cha Kisanga. Na leo ikiwa ni siku ya nane nane, sikukuu ya wakulima, Mama Shujaa nao wana mengi kwa wakulima wenzao. Usiondoke pembeni ya runinga yako. Zero.
Niambie.
Hawa mama wako makini kwa kweli.
Ni kweli.
Yaani hawakuwa nyuma katika sikukuu hii ya nane nane. Si unajua nane nane ni sikukuu ya wakulima bwana. Yaani ingawa wapo ugenini lakini mambo yalikwenda
Yalikuwa shwari. Kiukweli kabisa mambo yalianza kwa makundi kubadilishwa. Aliyekuwa kundi namba 1 alikwenda kundi namba 2. Na aliyekuwa kundi namba 2 alikwenda kundi namba 3. Ili mradi tu mambo yaende sawa.
Sawa sawa kabisa. Na kwa kuitambua sasa thamani ya mkulima, Mama Shujaa waliamua kwenda kwa wenyeji wao na kujadili kwa pamoja juu ya kilimo, uvuvi na ufugaji.
I say?
Lakini pia kwa Mama Shujaa kutoa tathmini ya mapato na matumizi kwa mwaka mzima na mwenyeji naye kufuatia.
I say. Unajua nini Eriki? Kwa upande wa kundi namba 1 walibua mambo mengi sana. Lakini zaidi kitu kikubwa ambacho kilionekana kwa siku hii ya leo ni kwa wenyeji hawa wana kijiji cha Kisanga mjini kupata maeneo madogo ya kilimo.
Oh.
Hususan wanapolima haya mazao yao ya msingi kabisa kama muhogo, mahindi.
Shida hiyo.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri ilionekana kuna jambo.
Ndio.
Mara nyingi wanasema wanakijiji hawa wageni wakija hupewa maeneo makubwa walime, lakini wao walipewa maeneo madogo sana.
Do.
Bila kujali kwamba wana watoto au la hasha. Lakini unajua nini Eric?
Hiyo shida. Naam, naam.
Mambo mengi sana yalitoka. Hebu tumwangalie Selemani Mbegu Kipipa.
Huku kwetu ni muhogo ndo sana kuliko ni mahindi.
Kwa Kisanga hii. Mahindi
Mahindi sio sana kwa sababu mvua huko anakata kata. Anakata mapema sana. Sio sana mvua.
Kilimo chenu mnalima kitaalamu au mnalima kienyeji?
Kienyeji.
Aha.
Ukitizama wale matajiri ndio wanapewa maeneo makubwa, wanauziwa na viongozi. Sisi wananchi tumebana, unapewa eka moja, mwingine mnyonge nusu eka. Sasa tunaishi vipi?
Tunapenda kujua hizi zana kwa hapa kwenu Kisanga mnazitumia kwa shughuli zipi?
Hizi kwa kawaida huwa tunatumia kwa kilimo. Mfano kama ili panga hili. Ili panga huwa tunatumia mara nyingi kwa niaba ya kufekea fekea. Aidha unapokuta msitu au kama hivi shokola hivi. Huwa tunatumia kwa kufekea fekea hivi.
Sawa.
Kwa sababu asilimia kubwa unakuta kuna mashokola. Tukichukulia mashokola tayari ni majani ambayo yameshakuwa kwa muda fulani, hayakulimwa kwa muda mrefu, kwa hiyo yanakuwa majani fulani ya kutambaa ambayo unaweza ukatumia hata jembe au panga kwa kwanza kufekea.
Kwa kijiji cha Kisanga ni mazao gani ambayo mnayalima? Zao kuu.
Kwetu sana sana ni miogo ndo ambayo zao kama la biashara. Mahindi tunachukulia tu kupanda kwa mara chache.
Changamoto gani ambazo tuseme matatizo haya mnayokumbana nayo nyinyi wakulima?
Na tatizo. Sana sana misimu ya mvua.
Eti hali ya hewa.
Unakuta sometimes mtu unakuja unalima, lakini ukishalima unatarajia labda mvua zinaweza zikawa zimenyesha katika wakati ambao mwafaka, lakini unakuta mvua zinachelewa labda hivi. Kwa hiyo zikishachelewa tayari wewe unakuwa tayari umeshafeli na kilimo chako.
Je, mna ardhi ya kutosha?
Kiukweli halisi tunazo kiukweli, ila tulivyozoeshwa ni katika kipindi cha nyuma kwa wenzetu ambao waliotangulia katika umri kama sisi vijana, ilikuwa mara nyingi sana vijana atakapokuwa amemaliza labda shule na labda amefeli shule ya kuendelea kubatika kuendelea na masomo, huwa serikali ya kijiji ilikuwa inamtengea kijana kwa niaba ya kufanya nini, ya ardhi ambayo ilikuwa kama reserve ardhi ambayo ilibakia kwa niaba ya kizazi kinachofuata.
Fanya kazi. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini imekuwa maeneo machache kwa hali hiyo, kwa hasa vijana mtu anakuwa anapomaliza tu shule kama hivi labda yupo mtaani, kiukweli huwa anakosa mazingira hayo. Labda kwa eka moja unaweza ukapata kama tufanye 600,000 hiyo, kwa sababu ukishalima kwa eka kwa mwaka ile tunalima sana sana miogo ndio zao letu la biashara. Kwa hiyo ukishavuna unaweza kutegemea katika kitu kama hicho 600,000 sana sana hapo hapo tufanye.
Gharama inakuwaje ya uzalishaji?
Gharama ya kilimo ya uzalishaji? Hapana, kiukweli sisi huwa tunatumia nguvu zetu sisi wenyewe na hatujawahi kutumia madawa sana sana katika kilimo.
Na kwa mwaka unatumia kiasi gani pesa?
Cha kwa matumizi? Kwa matumizi kiukweli uzidi kipato.
Uzidi kipato.
Tunachokipata katika kilimo.
Kifaa hicho ambacho ni jembe kama hili, unatengeneza matuta Kama unavyoona hapa nimetengeneza matuta nikapanda viazi. Ile tuta ukishaliandaa umeshalemba, maana yake unashalemba,
Manake frame.
unakuwa mnalima mara ya kwanza hivi, ya pili, ya tatu ndio mnafanya jembe namna hii. Wakati huo mnakwenda.
Mlikuwa mna maana gani mnapokata mara tatu alafu mnalingisha jembe? Mlikuwa mnaashiria nini?
Maana yake ni kwamba unapokuwa unalima namna hii, mara ya kwanza, ya pili, halafu unakuja unafanya hivi, ndio unahamisha mguu kutoka hatua nyingine, ndio unaendelea namna hii.
Katika kilimo mnapata changamoto gani zinazowakabili?
Jibu yako.
Maana yake changamoto yenyewe inakuwa ni kama ni kupata tu chakula cha kutusaidia nyumbani.
Kwa mfano mimi binafsi shambani kwangu na gharama za uzalishaji ni 650,000 kwa eka hii moja. Lakini na kwenye mauzo napata 2,800,000. Na hapo hapo kwa mwaka natumia 1,800,000. Hiyo 1,000,000 inakuwa akiba kwa ajili ya kilimo cha baadaye. Je, mwenzangu, unapopata hizo roba sita unapata kiasi gani na unatumia kiasi gani?
Na kwa sababu sasa hivi sina mpango wa kuweza kwamba niuze, ila mara nyingi sana unatumia chakula cha nyumbani tu.
Kama mimi mkulima wa mboga mboga na matunda, nijalie kama nimepanda nusu heka, napata faida ya milioni 7, lakini huku nimetumia kama milioni 2 tu. Halafu nijalie mahindi unakaa miezi mingapi kuvuna? Miezi mingapi?
Mitatu.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu unaanza kuvuna eh? Aha. Na sehemu mboga mboga unakaa miezi 2, watoto wake wanavuna, lakini unapata faida kubwa sana. Nijalie kama wakulima mihogo kama hapa Kisale, watu wanalima mihogo. Lakini sasa jifikirie umepanda mhogo miaka mingapi mihogo unakaa miaka mingapi?
Miezi.
Miezi mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6. Sasa kama mboga mboga lakini nusu heka tu, lakini nimelima kwa kitaalamu napata faida mara mbili kuliko wewe nini wa mhogo. Au vipi? Sasa hapa inabidi badilishe mawazo sasa. Mjifikirie ipo siku muangalie mboga nusu heka, je, napata kiasi gani? Nusu heka milioni 7 napata babangu.
Halafu mimi nilitaka niulize kwamba wakati mnapima haya matuta mnatumia kienyeji au mnapima vipimo halisia?
Kienyeji tu, wala sio halisia sana.
Kienyeji tu.
Sasa mmekuja kwa ajili ya kutuelimisha jamii.
Ndiyo.
Kama ni kutuelimisha jamii, mna mpango gani ili sisi tuweze kupata neema, tuneemeke kwa ajili ya kilimo?
Sisi mpango wetu wa kwanza ni kutengeneza mashamba darasa ili nyinyi na sisi tuwe pamoja kwa kutengeneza hilo shamba, kwanza kuandaa mpaka kupanda, ila kwa sababu muda wetu ni mfupi, kipindi hicho cha mavuno nyinyi ndio mtakaovuna, lakini kipindi hicho cha kuandaa, kuanzia kuandaa shamba mpaka kupanda kwa vipimo vilivyopangwa na wataalamu, tutakuwa wote pamoja.
Je, hiyo umezungumza kikundi, lakini sasa kama ikiwa mimi mtu binafsi, mnaweza kuja kunielimisha ili niweze kupanda kwa kitaalamu zaidi kama nikiwahitaji?
Tunaweka shamba darasa pale. Tunatoa elimu ya kilimo ujalie. Sasa wewe unakuja pale unaichukua ile elimu hii, unaipata pale, unaenda kulima kunani kwako.
Naenda kuifanyia kazi.
Na kila mtu anapata pale elimu, anaichukua ile elimu, anaipeleka shambani kwake.
Bwana Zero, kwa upande wa kundi namba 2, wao walianza na Zakia Selemani, mwenyeji huyo, kwa kumuuliza juu ya zana za kilimo kama vile tupa, panga, shoka, jembe na kingofya.
Aha. Niambie. Aha. Aha.
Hilo kingofya ni jina la Kizaramo.
We.
Ehe, lakini pia katika lile kundi kulikuwa na Bi Rehema, na yeye alisema kwamba kwa Kindali hicho kingofya wanaita ngwao. Na hiyo ngwao sasa kwa hawa kina Rehema ambao kwa Kindali hiki kinatumika kwa ajili ya kupandia na kufukia mbegu za kilimo.
Aha.
Hasa labda kwa kuanza hapa,
Wewe utaanza. Si utamueleza na yeye atajieleza.
Huyu dada
Tukienda nyumba nyingine utaeleza, ataeleza.
Ina maana niseme kuanzia mbolea nini?
Yaani vyovyote kuna kuweka mbolea.
Si wewe maandalizi yako ya kilimo si lazima uwe na mpango kazi, tumeambiwa. Unaanza kuandaa shamba. Kule kwenu mnaandaa shamba bure au
tunasafishia kwa hela.
Alafu kupanda na palizi na nini na kuvuna. Kwa hiyo ukishavuna labda unapata magunia mangapi na unayawekaje matumizi yako sasa? Maana unaweza kuwa unapata magunia mawili kwa mwaka afu ukajikuta unakula mwaka mwingine unaenda kutafuta chakula.
Maana katika maelezo yako umesema kwamba hapo nyuma mlikuwa kilimo kinawanufaisha, mlikuwa mnapata faida. Je, ni njia gani ambazo mlikuwa mnatumia hapo awali mkaweza kufanikiwa? Hauoni kama mngeendelea kuzitumia hizo njia zingeweza pia zikawanufaisha kwa awamu hii nyingine tena?
Njia tuliokuwa tunatumia ni hiyo hiyo tu ya kilimo cha mkono na mbegu ndo hizo hizo, isipokuwa ukipanda ukiwa unavuna ule muogo unavuna tofauti na ulivyokuwa unavuna mara ya kwanza. Unatokea yani unakuwa kama sijui ushangashanga fulani hivi. Yani umeharibika. Kwa hiyo ndo mabadiliko hayo tu, lakini tulikuwa tunatumia njia hizo hizo.
Na je, katika hayo matatizo mmeshajaribu kuwauliza wataalamu kwamba, maana umeniambia mbegu ni zile zile ambazo mlikuwa mnatumia. Je, mmeshajaribu kuwauliza wataalamu kwamba ni tatizo gani limejitokeza mpaka imefikia mahali hapo labda?
Hatujawahi kuwauliza wataalamu kwa kweli.
Basi kuna haja ya kuwaona wataalamu katika hilo, kwa sababu kama mlikuwa mnatumia mbegu hizo hizo na kilimo na utaratibu mliokuwa mnafanya ni huo huo, basi kuna haja ya kuwaona wataalamu wa kilimo ili hasa katika masuala ya zao la muhogo ili waweze kuwaelimisha vizuri. Na labda kwenye mahindi nako kuna mabadiliko.
Mahindi mabadiliko yapo au hakuna, kwa sababu kuna utegemevu ule wa mvua zimekuja vipi. Kama mwaka huu kwa ajili ya mvua, kusema ukweli, majira yamebadilika, mvua imenyesha pasipo nani mpangilio. Ndio maana tumekosa mahindi kwa kweli.
Vipi ile swala la kuchanganya mazao kwenye shamba moja, kulima mazao mpaka aina tatu, nne au mbili, wewe ikoje hapa kwako?
Kama mahindi au miogo labda na kunde huwa haisumbui, lakini ukiweka mbaazi katikati hivi, labda mbaazi uzipande pembe ya shamba, ukizichanganya katikati lazima zinakuwa na madhara yake.
Mimi nilikuwa napenda kutoa ushauri kwako kwa sababu kilimo cha mihogo ndo kilimo kikubwa sana huku na kila mwaka kinajirudia hicho hicho. Cha kwanza nachokiona kwamba ardhi imechoka kulimwa zao moja. Kwa hiyo badala ya kuchanganya, mimi nadhani mngefanya mabadiliko kidogo, kwamba mwaka huu labda mvua ingenyesha kidogo au vizuri, mtazamana na mvua, mngepanda mahindi peke yake katika eneo fulani ama katika heka moja, afu heka nyingine mkapanda mihogo, ukaangalia huku nitavunaje, huku nitavunaje. Mwaka mwingine hata unabadilisha msimu mwingine kwamba huku nilime nani mihogo, huku nilime mahindi. Kwa hiyo hiyo ingesaidia hata kurutubisha ardhi yenyewe, lakini pia kufanya udongo usizoee zao moja lile lile, na pia hata wadudu waliozoea kula mihogo hawataweza kula mahindi. Kwa hiyo itakuwa tofauti.
Tungekwenda moja kwa moja kwenye kutaka kufahamu, tulikuwa tunapenda kufahamu ni zana gani za kilimo ambazo wewe unatumia katika kilimo chako, na vile vile pia utufahamishe ni zao gani la kilimo ambalo wewe unalima.
Nashukuru. Zao la ni zana ambayo ninayotumia mimi ni panga na jembe.
Ndio.
Jembe ambayo kwanza naanza panga ndio la kufyekea majani, yakisha kuanguka majani unatia moto, ukimaliza na hapo unachukua jembe ndio ambalo la kupalilia majani madogo madogo ambayo yanakuja kuchipua kipindi cha mvua. Na mazao ambayo tunayotegemea ni mahindi na muhogo.
Labda kwa mfano mimi ningekushirikisha kwangu nilikotoka. Mimi zao ninalolima sana ni zao la mahindi na mpunga. Na heka ninazolima ni heka 5. Na Mungu amenijalia katika mahindi huwa napata magunia 50 mpaka 60, inategemea pia na majira ya mvua. Na mpunga huwa naweza nalima eka 3 na ninavuna kila heka huwa napata magunia 20, 30 ndio maksimamu yangu. Kwa hiyo katika eka 3 naweza nikapata eka 60. Sasa huwa natenga kwa ajili ya chakula na biashara. Mfano kama mahindi ni Mungu amenijalia nimepata eka magunia 60, huwa ninayagawanyisha. Gunia 30 huwa ninazitunza. Nazitunza kwa maana ya kwamba kuumwa, labda kuuza, kupata ada ya shule kwa ajili ya watoto, lakini pia na dharura zozote zinazojitokeza.
Aisee, kundi namba 3 nalo liliongea na watu wengi sana.
Naam, naam. Ndio.
Lakini mwisho wa siku walikutana na mwenyeji wao ambaye anaitwa Salehe Mohamed Muleba.
Naam.
Mzee huyu alipoulizwa umri wake, alionyesha hata kutofahamu umri wake.
Du.
Alipoulizwa ni kwa nini, alisema mimi nimezaliwa enzi hizo, hata kliniki sikupelekwa.
He.
Lakini mwisho wa siku alizungumza mazao aliyolima. Mazao mengi kidogo, alionyesha huyu mzee ana mazao kama matatu manne hivi: muhogo, mahindi, mtama.
Naam. Naam. Ndio.
Mwisho wa siku aliongea mengi nisingependa kuzungumza. Hebu tujionee.
Kwa nini mnalima zao moja tu la mhogo tu? Kuna uwezekano wa kulima mazao mengine ya chakula na ya biashara?
Ya biashara kusema kweli, katika ukanda wetu kwa zao la biashara lina uzito kidogo. Sababu gani? Kama ufuta, nyonyo, sili, mahindi, upatikanaji wake unakuwa kame sana, mgumu sana upatikanaji wake. Tunapata lakini ni kama wa chakula tu.
Mnalima tofauti, yani shamba lake tofauti au pamoja na mhogo ndani?
Kwa msimu wa mahindi, kwa sababu mahindi msimu wake ni mara mbili na muhogo msimu wake ni mara moja.
Ndio.
Huu ni mara mbili, tunasema kwamba wavuli na mlao zao hili, lakini zao hili la muhogo ni kwa mwaka mmoja tu, lazima kwa mwaka.
Na kwa hiyo sasa hivi mnavuna mhogo, baadaye ndio mnaotesha haya mahindi.
Sasa tunatishana ya mahindi
Sawa sawa.
Hamwezi mkalima kilimo cha mboga mboga.
mboga mboga, kusema kweli kwa ukanda huu bado mgumu sana.
Yaani ni kwamba hamujazoea au hamkuzoea
Si hatukuzoea maana
kula mboga, kula.
una kula lakini si sana.
Lakini ardhi yenu inafaa kwa kulima mboga mboga.
Ina sana. Ili isipokuwa tatizo sasa, kwa tatizo letu huku sasa ukanda huu wa pwani, ukanda wetu huu maji kabu sana, tatizo sana maji
Maji ndio tatizo.
Kwa mfano mvua zinanyesha, si ndio maji yanakuwa mengi?
yanakuwa mengi,
Kuna mboga zingine ambazo zinaweza zikatoka kando ya kisamvu kama mchicha, kama msusa na mboga zingine zingine ukipanda labda bamia, kama mboga mboga zinaweza zikatoka kwenye shamba kando ya kulima bustani.
ndio inapatikana.
Mnapanda pilipili. Mkipanda hizi pilipili mnavuna, na haichukui muda mrefu, ni miezi 3. Mkivuna hizi pilipili, unachukua pilipili kilo 2 unatwanga kwenye kinu, lakini kile kinu kiwe kisafi.
Kwenye kinu. Ndiyo.
Alafu unachukua lita 5 za mafuta, mafuta ambayo hayagandi ya kula, umenielewa?
Mafuta ya kula hayo. Nimekuelewa dada.
Ambayo yasiyoganda.
Ndiyo.
Ehe. Sasa unachukua ile pilipili unatoa kwenye kinu unatumbukiza kwenye mafuta. Ukiweka kwenye mafuta unaweka kwenye moto, inatokota.
Sawa.
Ikianza hakikisha imechemka. Ikichemka unaipua, unaweka chini. Unasubiri inapoa. Hapo hapo umeshaandaa kitambaa chenu kizuri cheupe, kiwe kwa ajili ya hiyo shughuli.
Ndiyo.
Umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Unachukua kile kitambaa, unachukua sufuria lako, unaweka juu kitambaa, unachukua ile pilipili na mafuta iliyochemka, unaanza kufanyaje?
Ndiyo. Kukamua.
Kuchuja. Usikamue, unachuja tu.
Unachuja.
Unaweka juu ya kitambaa, unakoroga, unaweka juu ya kitambaa, unazungusha.
Unazungusha na mti.
Hapo hapo ule ukali wa pilipili unazidi kuongezeka.
Kuongezeka.
Ukimaliza unachukua chupa zako kama hizi. Hizi chupa mama, kweli utaniuliza swali kwamba wapi zinapatikana.
Unazipata wapi? Eh.
Mkishaanza umoja, ni rahisi, mnawaambia watu viongozi wenu, wala sio mbali, wanaenda SIDO.
Eh.
SIDO nadhani imetapana huko, hakuna SIDO?
Ipo Dar es Salaam.
Hamjasikia? Yuko Dar es Salaam. Basi waambie viongozi wenu kwenye halmashauri yenu. Halmashauri yenu mnawaomba, wakiona kama mmeanza mradi na wao watafurahi.
Yalikuwa mazuri kabisa baada ya mama shujaa hawa basi kuzunguka huku na huku kwa wenyeji wao, kukusanya yale material yale, basi makundi yote matatu yakaamua kukaa kwa pamoja na kuandaa risala.
Ndio. Kiukweli ilikuwa ni fursa kubwa kwelikweli kwa Bi Regina.
Naam, kutoka Katavi.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri haikuwa hivyo. Hebu tumwangalie Regina.
Ndugu mgeni rasmi, wakulima wamekosa wamiliki ardhi ya kutosha kutokana na uuzaji holela wa mazao. Ndugu mgeni rasmi, wageni rasmi wa kijiji wengi wa kijiji cha Kisanga kutokana elimu ya kutosha kuhusu uzalishaji bora wa mazao.
Shikeni kati. Mgeni rasmi, wakulima wa kijiji cha Kisanga hatuna zana nzuri za kilimo, wengi tunatumia jembe la mkono. Wakulima wamekosa kumiliki ardhi ya kutosha kutokana na uuzaji holela wa maeneo. Na kijiji wengi wa kijiji cha Kisanga hatuna elimu ya kutosha kuhusu uzalishaji bora wa mazao. Ndugu mgeni rasmi, wakulima hatuna soko la kudumu la zao letu tunalozalisha kwa sababu madalali na wanunuzi ndio wanaofaidika kuliko mkulima.
Go!
Baba, tuonee huruma wenzako miili midogo midogo.
Haya tena mama Kigagaziko, twende kazi. Haya. Haya. Haya.
Twende nao. Kuda dade. Si hatujaanguka. Si ndo washindi. Jamani, wanawake hawa wana nguvu.
Utoke Pendo. Pendo toka. Wamegongwa wote. Oh. Oh.
Tukumbuke kila mtu atazame kwa umakini kabisa kumchagua mtu ampendaye, kwa sababu muda sio mwingi tutaanza kupiga kura.
Ni kweli. Kupiga kura ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mchunguze mtu wako, mfuatilie mtu wako, anza kabisa kuchagua mtu unayempenda.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ulazimishwi.